Makumbusho ya Taifa, Women Fund na wadau wengine wamechukua hatua ambayo ni muhimu sana, kwa sababu kwanza ni hatua inayolinda historia. Watu wengi hawakuwa wanamfahamu Mwami Teresa Ntare, walikuwa wanamsikia sikia tu, na vile vile watu wengi walikuwa hawafahamu kwamba jamii ya Waha katika himaya ya Heru, eneo la Buha, kulikuwa kuna mwami ambaye ni mwanamke tena miaka 40. Kwa hiyo hatua kama hii inavunjavunja mifumo dume, ile fikra ya kwamba ni wanaume tu ndio ambao wamekuwa watawala. Lakini hapa tunaona kwamba tulikuwa tunamtawala mwanamke tena wa kimila ambaye alipata heshima zote bila mashaka yoyote na kuongoza jamii yake mpaka nchi yetu ikaja kupata uhuru na hatimaye kushiriki kwenye serikali ya uhuru. Kwa hatua hii ambayo familia, Makumbusho ya Taifa na Women Fund wamefanya ni hatua ambayo inapaswa kupongezwa sana na waiendeleze kwa wengine. Isije kuonekana jambo la usawa wa kijinsia ni jambo la sasa hivi, kumbe ni jambo ambalo ndani ya jamii zetu nyuma kabisa huko limekuwepo. Na tuna nje ya Tanzania tuna maeneo kama Angola ambao kulikuwa kuna chifu mwanamke mtawala mkubwa kabisa kabisa, ambaye ni mifano ya watawala kama ilivyo Mwami Ntare. Kwa hiyo hii ni hatua kwanza kubwa na muhimu, lakini inatufahamisha ya kwamba tusitazame uongozi kwa kuangalia jinsia ya mtu. Uongozi ni karama, uongozi ni mafunzo, uongozi ni namna gani ambavyo jamii inaandaa watu wake. Kwa hiyo kwangu mimi kama nilivyosema hapo awali, nawapongeza sana Makumbusho, familia na Mwami wa Heru Costa Shinganya kwa kuandaa kitu kama hiki, na uifanya ni kutunza historia. Waafrika hatuna utamaduni mzuri sana wa kutunza historia kwa sababu hatuandiki. Wenzetu nje huko wanaandika. Kuna utamaduni wa kuweka diaries. Kwa hiyo ungekuta sasa hivi hapa kwa mfano tuna vitabu kabisa ambavyo sio tu vinaelezea maisha ya Mwami Teresa Ntare, lakini vile vile vinaelezea staili yake ya uongozi, vinaelezea mbinu zake alizozitumia kuhakikisha kwamba anafanikiwa. Kwa mfano, kuna histori ya wakati wa kupigania uhuru, machifu walikuwa wanazuiwa kushiriki kwenye siasa na walikuwa hawaruhusiwi kuwa wanachama wa vyama vya siasa, na wakoloni walikuwa wanataka kuonyesha kwamba chama cha TANU ni chama ambacho hakina wanachama kwenye baadhi ya maeneo ya Tanzania. Eneo moja ambalo lilikuwa limetazamwa ni Kigoma kule Kasulu. Lakini ndani ya usiku mmoja Mwami Teresa Ntare aliweza kuhakikisha kwamba TANU inapata wanachama zaidi ya 3,000. Na wakoloni walipovamia nyumba yake kwa ajili ya kufanya search, akasimama imara kabisa kutetea na kusema kwamba hawana mamlaka ya kufanya search. Na hiyo ilisaidia TANU kuweza kuonekana kwamba iko nchi nzima na haikuonekana kama ni chama cha maeneo machache tofauti. Sasa unaweza ukaona mambo kama haya yanapaswa kutunzwa ili kuonyesha namna gani ambavyo viongozi kama hawa kina Mama Teresa Ntare walivyoshiriki kikamilifu katika harakati za kupigania uhuru kwa mifano dhahiri. Kwa hiyo kazi kubwa ya kizazi chetu ni kurekebisha makosa ambayo yamefanywa na vizazi vilivyotangulia kwa kutunza hizi kumbukumbu. Na ndio kazi ambayo Women Fund wanaifanya, kutunza kumbukumbu hizi ni muhimu, na wasiishie kwa Mami Teresa Ntare.
Waendelee na nasikia kulikuwa kuna chifu mwanamke Singida kule, waende wafanye tafiti zaidi na wasiishie kwenye shughuli kama hizi mara moja zinakwisha na kupotea. Viandikwe vitabu, tafiti zifanywe. Mwami Teresa Ntare alikuwa bungeni kwenye baraza la kutunga sheria la Tanganyika na vile vile kwenye bunge la Tanganyika na kidogo kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa muda mfupi kati ya mwaka 64 na mwaka 65, maana baada ya hapo aliacha. Mwami huyu lazima alizungumza bungeni. Ni lazima kuna mambo ambayo alikuwa anayazungumza bungeni. Mambo yale yanapaswa kutunzwa, kutafutwa, kutunzwa na kufanyiwa uchambuzi. Miaka ile ya 60, mtu huyu ambaye alikuwa ni mtawala wa kimila, akiwa mbunge mwanasiasa, mambo yake yaliyokuwa yanamsumbua ni yepi? Haya ni mambo ambayo tunapaswa watafiti wayafanyie kazi, na huu ndio wito ambao nautoa kwenu nyinyi kama vyombo vya habari. Lakini siishie tu tafiti, fanyeni documentaries. Nyinyi kama vyombo vya habari fanyeni documentaries, mhoji watu ambao walikuwepo, muangalie kumbukumbu, mwende bungeni, muangalie maswali, michango au hoja ambazo walikuwa wakizijibu walipokuwa naibu waziri na familia ya watoto waliopoteza maisha Arusha. Lakini vile vile nitoe pole sana kwa ndugu zetu wa Rufiji ambao nao pia wamepoteza maisha na wanaendelea kupoteza maisha. Wito wangu kwa serikali na sisi kama jamii ni kuweka mifumo ya uokoaji, kuhakikisha kwamba tabiri za hali ya hewa zinafuatiliwa, kuhakikisha kwamba tahadhari zote zinazotakiwa kuchukuliwa zinachukuliwa ili kuweka mazingira ambayo uokoaji unaweza kusaidia kuokoa maisha ya watu. Kuna mambo ambayo yako nje ya uwezo wetu kama wanadamu, lakini kuna mambo ambayo yako ndani ya uwezo wetu. Yale ambayo yako ndani ya uwezo wetu tuyafanye kwa ukamilifu wake. Asanteni sana.